Naam, ni Wednesday Live ndani ya studio ya Azam TV tukiwa hapa maeneo ya Just Fit Kijitonyama jijini DaresSalaam. Na kama kawaida ya kipindi hiki unakuwa nami Patrick Jembera moja kwa moja ikiwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya michezo. Na unajua kwenye michezo kuna vitu vingi sana. Na kama ilivyo kawaida ya Azam TV tumekuwa tukitoka katika mchezo mmoja kwenda katika mchezo mwingine. Nafahamu kwamba ni mwelekeo kwenda katika uchaguzi mkuu wa Tanzania. Na nafahamu kwamba katika hayo basi shughuli nyingine za mazoezi lakini pia kuangalia afya na mambo mengine bado zinaendelea, hakuna kulala. Nafahamu kwamba ni haki yako wewe Mtanzania kuweza kuenda na kupiga kura ya kuchagua diwani wako, kuchagua mbunge wako, na kura muhimu kabisa ya kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia usisahau kwamba ni kura muhimu kwa wenzetu walioko Tanzania visiwani ya kuchagua rais wa Zanzibar. Hayo yote yanaenda tarehe 28 kwa haki yako wewe. Lakini sisi hapa tunaendelea na mengine, na la muhimu zaidi ni jamii kuweza kupata, kusikia, kuona au kuelewa masuala mbalimbali ambayo yanawatatiza katika afya zao. Swala kubwa sana likiwa limejitokeza kwa siku za karibuni ni matatizo katika uti wa mgongo, ambapo wengi wamekuwa wakipata matatizo yao aidha wakiwa makazini, wakiwa katika michezo au katika shughuli nyinginezo. Na leo hii kwa namna pekee kabisa ninao ndugu zangu kutoka Wise Vision Sport Promotion, kampuni mpya kabisa ambayo inajishughulisha na uandaaji wa masuala mbalimbali ya michezo, lakini safari hii wakiwa katika mbio fupi, yani mbio za nusu marathon ambazo inaitwa Dar Spine Marathon zitakazofanyika jijini DaresSalaam tarehe 25. Niko nao hapa kwa ujumla wake, nikianza na Isa Kivachu ambaye yeye ni event coordinator. Karibu sana Isa.
Asante sana, asante sana.
Lakini pia Stuti, jina tamu kabisa nasema Stuti, Loxana au Lexana, yeye ni health coordinator. Karibu sana. Yeah. Do you know the meaning of karibu?
Yes, welcome. So thank you.
Asante sana. Okay, TK. Now, lakini pia ninaye Josh, yeye huyu nasema kwamba ni Kayombo.
Okay, take care.
Ukisema Kayombo kwa Watanzania mnaelewa ni wapi, lakini Nyumbi hii Bombi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya riadha na ambaye ndio amehusika kiasi kikubwa kuandaa njia ambazo zitatumika katika nusu marathon hii. Karibu sana Josh.
Asante sana.
Awesome.
Na baadaye tutakuwa na surprise package hapa, kwa sababu katika hizi mbio bwana kuna mambo mengine inabidi uyafahamu. Unajua hata kiatu unachokivaa katika kukimbia nacho ni sehemu ambayo inaweza ikasababisha madhara katika uti wako wa mgongo. Naam, nimefunguka mengi. Mimi sio daktari, lakini kwa uzoefu tu nimekuwa nikiona marathon nyingi, utitiri wa marathon kila kukicha, na imekuwa ikijenga afya sana kwa Watanzania wengi.
Yeah. Naam.
Sasa wamekuwa na ile tabia ya kwenda kwenye marathon, lakini kwa Dar Spine Marathon kidogo watu wanaona matangazo na vitu kama hivi, wana hamu ya kujua Dar Spine Marathon. Wakiangalia spine hawaendi mbali zaidi. Spine ni nini tena? Uti wa mgongo, spine kitu gani? Na kwa nini Dar Spine Half Marathon?
Asante sana. Dar Spine Marathon imeandaliwa kwa ajili ya kuadhimisha Spine Awareness Month ambayo duniani kila inapofika mwezi wa 10 huwaga tunaadhimisha awareness ya spine. Sasa sisi kama event coordinators tukaona tuje na hii marathon kwa ajili ya masuala mazima ya afya. Na kwetu haitakuwa kukimbia tu, ni kukimbia pamoja na masuala ya afya. Naam.
Na kukimbia na masuala ya afya. Leo hapa patakuwa patamu, na uelewe kwamba leo hii inabidi ninywe maji kweli kweli kwa sababu naongea Kiingereza pia. Now, I have to speak English, is it?
Yes.
As a health coordinator, I know they say that the more you love, you got more life, is it?
Yes.
Thank you. So, people, I was asking Isa about the day, or the concept of event, but as a health coordinator, I know there's some data or details regarding spine disease.
Concept. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I mean spine problem in Tanzania.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, what is the data telling us, and how many people are affected, and what's the reason behind for them to get affected?
Okay. The reason behind to affect this thing, I tell you, the schedule and the lifestyle. Okay. Basically, this depend on the lifestyle, how you are fit yourself to take care of your body, because as I told you, spine related to your whole body. Okay. So It is a message to give everyone that you need to be like take care of yourself first and fit yourself to be make more kind of fitty. Okay, yeah. So this thing as a spine marathon is basically to give awareness to those people who are not known as like if they are working or if they are sitting at home after the old age and getting pain in their backs. So they thought that might be I'm getting old age, so having this kind of a pain. No, there's something, there's a reason behind of getting this kind of a pain, because you are not keep active yourself. Because in every age you need to maintain some lifestyle balance or some kind of healthy way out, like maintaining the other balance, your like body temperature kind of a things, and your calcium, vitamin, serums kind of a thing. So if you come as a health part, okay, so we need to give them more awareness the what is the parameters need to be take care of this thing. Yeah. So, and also as per the health, there's another science what make you more fit by eating healthy food. Okay. And one thing I want to like share, eating beef too much. Okay, that is also giving you a reason to get your spine unhealthy.
Eh?
Yes.
Hey.
Yeah.
Hey. Kula nyama sana unaweza kukupa matatizo. Nitarudi Isa kwako hapo.
Naam.
So
There are always, certain like balance you need to be maintained by eating a healthy food. It's not that you are always eating the oily and kind of this kind of a meats every day in your life. It should be there, but it should be a quantity. Okay, over quantity is always give harm for in every sense.
yeah.
Okay, so we are not against to eat anything which is tasty and kind of give you more enjoyment, but it's just to be neater like balance what you need to do, what you need to eat, and how to be like balance yourself.
Oh.
Yeah.
Wow. Stuti hapa kaniweka jasho limenitoka maana nilivyoona kwamba kula nyama, lakini ameweza kuiweka vizuri zaidi kwamba vitu ukivila kwa wingi zaidi mara nyingi vinaleta madhara. Unaweza ukawa unakula kiasi fulani na kuweza kukuweka vizuri. Lakini kuna watu huko wameshtuka huko. Yaani kwamba hii nayo inaweza ikawa inakusababishia ni sasa hizi kula kwa hivi vitu kwa wingi ambavyo vimezungumzia vinaweza vikawa vinaongezea uzito au nini mpaka kuleta matatizo haya.
Uh-huh. Ni swala la of course inaongeza uzito kama ukila vitu vya mafuta zaidi na kuongezea uzito na unashindwa kujibalance mwenyewe na kuwa fit. Na mbaya zaidi kama pia unakuwa hujihusishi kwenye masuala ya mazoezi, basi ndio unakuwa na matatizo makubwa sana. Na ndio maana sisi tukaja na hii marathon kwa ajili pia kuwa inspire watu kushiriki kwenye mazoezi na kwa ajili ya kuweza kuwa na afya bora. Ndio.
Okay, so some people would love to come over, but most of them already affected.
Mm-hmm.
Being there, what are they going to benefit?
Mm-hmm.
Like being in a police officer's mess in the day of event. Is there any treatment? Is there anything that is offered to them?
Yeah, we are offering free health checkup to all the people who is going to be there in that event day. Okay, so there's a two kind of a health checkup we are having for all kind of a people. There's a one which is called the normal health, basic health checkup, another one is the dental one. Okay, so in the basic health checkup, we are going to give more awareness regarding your full body, and the other one which is related to your only teeth part. Okay, so in your whole body checkup, we are going to tell you like what you like need to do for your keeping you healthy, and if you're having this kind of a spine problem, so how you are going to be give you more treatment to keep you fit. And to treating this spine problem, there is always a two way. The first way we are going to be keep a patient, or maybe I can say like people who's having this problem, by giving them a physiotherapy.
And another way, if the problem is very serious, the second way is going to do the surgeries. And there's a many different kind of a categories in this spine. It is not only that you have one spine problem. The spine is your main body part and you're having lots of problem. Maybe your spine also going to be affect your knee, even also your brain, even your bones. So we need to be categorize every patient by checking them what kind of a spine problem you have with yourself.
Wow.
Yeah.
Wow. Naam, sawa. Kumbe si bure. Ukienda Police Officers Mess siku hiyo huduma zipo nyingi na utapata ushauri pia kutokana na matatizo. Naweza kugusia baadhi ya matatizo. Wakati mwingine unaweza kuwa unasikia maumivu ya goti, kumbe tatizo halipo kwenye goti, tatizo lako lipo katika uti wa mgongo na wewe ufahamu. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukafaidika navyo, sio tu kwa wale ambao wataenda kukimbia, lakini wale wataweza kufika na kupata ushauri. Sasa tuzungumzie hili kabla sijaja sasa kwenye njia zile, maana yake kuna maeneo, njia na muda ambayo najua pia yanawahusu kwa undani zaidi.
Ndio.
Kuweza kufika, nafika vipi? Na wale ambao wanajiandikisha kutaka kushiriki kwanza, wanajiandikisha wapi, kwa njia gani?
Safi sana. Kwanza mbio zetu ziko tarehe 25 Oktoba, Jumapili inayofuata, na tutakimbia na kumalizia pale Police Officers Mess, na mbio zitakuwa ni za kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, na pia tutakuwa na baskeli kwa kilomita 21.
Well, kutoka kwenye hayo sasa nirudi kwako sasa. Kuna mambo mengi tutakuwa tunaenda tunadonoa tunarudi huku, na najua baadaye tutapata wanasema elimu nyingi kuhusiana na viatu vya kukimbilia, lakini na yale ambayo tutayapata, faida ambayo Mtanzania ambaye atakuja, acha tu kuangalia kupitia Azam TV, ambaye atakuja kushiriki na kuweza kupata huduma hizi. Mara nyingi sisi huwa hatupendi kuangalia afya zetu, lakini ukweli ni kwamba inafikia mwisho kabisa, unaenda pale daktari anakwambia kwamba bwana, hii shughuli imekwisha, unaanza kusema light ningejua. Sasa ujue sasa hivi. Njia hizi, maana nusu marathon ina mambo yake.
Ndio.
Nusu marathon ina njia zake. Kwa Police Officers Mess tutakuwa tunaenda wapi? Maana mimi huwa ni 42. Kwa kuwa umeamua kuna 21 sasa 21 tunapita wapi? Na medali zetu sijui zile nini zile, best time inatakiwa iwe ngapi ili tuweze kufanya kweli?
Kwa sababu mbio tunaanzia Police Officers Mess na kumalizia pale pale. Kwa hiyo utatoka pale, utakuwa kama unaelekea Seacliff, utazunguka Seacliff, utaenda kama unakuja Yacht Club, toka Yacht Club utarudi Chole, Chole utaenda mpaka Masaki mwisho, utakuja na ile barabara Haile Selassie. Utatoka nayo Haile Selassie, utaingia Mwaya, utaingia katikati mule Chake Chake. Ukitoka hapo utakuja tena barabara ya Chole. Kutoka Chole utaingia barabara ya ile ya Msasani. Baada hapo utakuja kuingia katikati, utakuja kutokezea pale TANESCO katika ile barabara ya
Balozi wa Marekani na TANESCO hapo, sio?
yes.
Au kwa huku Mikocheni kabisa karibia TANESCO makao makuu Mikocheni, karibia na TMJ Hospital.
Kwa huku Mikocheni, yes, yes, ile njia ya Mwai Kibaki.
Okay.
Kwa hiyo utarudi nyuma mpaka Zantel, Zantel ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Marekani na Manga, na Manga utashuka ambako utakapokuja KCB, benki ya KCB Kaunda, yes.
Okay. Kaunda pale.
Kwa hiyo utapandisha na ile barabara ya Kaunda, utakuja kunyosha ambako utakuja kutana na barabara ya Toure.
Ndio.
Kwa hiyo Toure utakuja kunyosha moja kwa moja mpaka utarudi pale Police Officers Mess.
Mbona nisharudi hapo? Njia nyepesi kabisa hiyo. Yaani sijui nini. Usinione hivi na freezer. Sasa mara nyingi kumekuwa kuna utofauti katika marathon, na nimeona kwamba lengo hili hapa si tu kushindana bali pia kuweza kuangalia afya. Lakini wengi ni wasikia wanasafiri, watakuulizia kuna medali, mshindi wa kwanza hivi, mshindi wa pili hivi, mshindi wa tatu hivi. Lakini wengi, kuna wengine huwa wanakatiza katiza kona. Ndugu yangu Haji Manara aliwahi kufanya kule Kili Marathon kule akapiga pikipiki. Sasa kwa hizi uangalizi wake uko vipi?
Nakumbuka. Kwa swala hili kwanza kabisa, kwa sababu lengo letu kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya afya.
Ndio.
Kwa hiyo maswala ya zawadi, sijui atapata kiasi fulani nini, hiyo bado haitakuwa kipaumbele chetu.
Ndio.
Kwa hiyo lengo letu kubwa Ni watu waweze kimbia kufata zile ruti, na kutakuwa na sehemu ambazo utaweza kupata wristband ambayo itakuonyesha kwamba huyu mtu amefika sehemu fulani na kumalizia kidogo kuondoa wale cheaters wale.
Okay.
Kwa hiyo kweli tumejipanga kwa sababu katika kila baadhi ya point kutakuwa na watu ambao wataweza kuhakikisha kila mmoja ameweza kutembea sehemu sahihi mpaka kurudi sehemu ya kumalizia.
Okay. Ni kazi ya kwanza hii, nafikiri kama tulivyosema kwa Wise, Wise Vision Sports Promotion, na zaidi imekwenda katika kile ambacho Watanzania wengi pia huwa wanavutiwa nacho, kuweza kuangaliwa afya zao.
Yes. Naam.
Na kama ambavyo ameweza kuongea ndugu yangu hapa Josh kwamba shughuli kubwa sio pesa, sio nini, bali ni kuweza kupata watu ambao watasapoti hii na kuweza kujumuika na kuangalia afya zao. Sasa katika hiki ambacho mlikuwa mnakiangalia nyinyi ili kuweza kuleta watu, kuna makundi yoyote ambayo mlikuwa mmeyalenga nje ya hawa wagonjwa, na kama kuna makundi ni ya namna gani? Watu wa wapi? Vyuo au maofisi, au wengi wanaangalia kwamba huduma za afya pia zinakuwa na makampuni ya bima na vitu kama hivyo.
Ya, ni kweli. Sisi tumelenga watu wote. Jogging clubs itahusika, watu wa kutoka vyuo watahusika, watu wa kutoka kwenye shule watahusika, lakini hasa pia tumelenga corporate, wale wanaofanya kazi saa 2 mpaka saa 11 wamekaa masaa 8, hao ndo hasa tumewalenga, kwa sababu hao hasa ndo waathirika wakubwa wa matatizo ya spine. Kwa hiyo hao watakuwepo na tutashirikiana nao. Mbali na hapo pia kuna kampuni za insurance kuwepo, na kutakuwa na hospitali kuwepo kwa ajili ya kutoa huduma. Kutakuwa na hospitali pia itakuwepo kwa ajili ya masuala ya meno na kadhalika.
Okay. Kwa hiyo sasa kuna huduma nyingi, mziachie hapo. Watu naona kama wanaweza wakajaa wengi kabla wakati watu wanakimbia, watu wetu tukawa tumeshaingia pale Police Officers Mess. Huduma zote hizo zinapatikana pale.
Huduma zote zinapatikana pale. Mbali na hapo pia kutakuwa na ndugu zetu wa Nzoa Auto Garage. Wao siku hii watakuwa wanaangalia gari yako kwa maana ya diagnosis na service. Kwa hiyo kama una gari yako njoo nayo siku hiyo, utakuwa na garage pale pale.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa watakaofika katika baadhi ya huduma, badala ya kwenda kuzilipia kwa gharama kubwa, kutakuwa kuna punguzo kwa ajili ya watu ambao watafika hapo.
Kwa huduma ya afya ni bure kabisa, lakini kwa huduma zingine za service na nini kwa malipo ya punguzo ambayo utalipia pale pale siku hiyo.
Okay. When I was watching a promo, I saw something about kneecap.
Yeah.
And I was wondering, kneecap, kneecap, why kneecap?
Why kneecap is basically for the runners, and kneecap is helping to your bones to be give a support when you are doing running and exercising. You must be having some kind of like weight and some kind of problem in your kneecaps and pain were there. So it's kind of we try to reduce the pain from your this bone side. So that's why we prefer to give runners to this thing to be motivate more for this thing. Yeah, rather than to giving them any other things.
Well, hey, some other people didn't even know. Actually, me seeing this kneecap here, I was wondering why there's some other kneecap having a hole here, some others, they just covered all over. Why they're different? Actually, if I have this kneecap, is it going to help me? If I have more weight or stuff like that?
Yes. Yes, definitely. Kneecap is just kind of a supporter, okay? It is not completely remove your pain, okay? Some people having a problem to be in knee and this kind of cap, okay, it's going to become out, okay?
Yeah.
Now, how you are going to be, control that thing which is coming out. So sometime, this kind of kneecaps designed in a different way to control these things.
Wow.
Yeah.
Kwa sisi tunacheza kikapu tunajua ndio magonjwa ya kina LeBron James, Michael Jordan, ACL na mengineyo. Ushapata matatizo ya goti?
Mimi hapana.
Kabisa.
Hapa niko sawa.
Wewe ushapata matatizo ya goti? Hujawahi.
Niliwahi kupata mara moja.
Wewe unakimbia sana. Kwa hiyo uwezo ukaelewa hayo matatizo. Kwa hiyo kwa wale watakaokuja, nimezungumzia hapa ni labda ungeweza kuiweka katika njia ya urahisi zaidi hizo kneecap ambazo zitakuwa hapo, zitakuwa zinapatikana kwa jinsi gani, na watu ambao watakuwa wanazihitaji wataweza kupewa ushauri pale pale kwamba hii inakufaa, au Kuna watu ambao watahitajika pia waje na rekodi zao za madaktari.
Kneecap tunatoa kwa kila mshiriki, na utakapokuwa umelipia ada yako ya ushiriki, then utakuja kuchukua kiti yako, kuja kuchukua kiti yako kukimbia, na kneecap yako itakuwepo pale. Kwa hiyo wakati unakuja kukimbia utakuwa tayari umeshaipata. Na kwa maana ya ushauri utatolewa na madaktari watakaokuwa siku hiyo, ambao watakuwa wamefanya kuja kufanya free health check up. Pia wataelezea nini umuhimu wa kutumia kneecap, na hasa kwa wale runners wanaokimbia umbali mrefu zaidi.
Okay. Tumezungumzia njia na tumezungumzia jinsi gani ambavyo watu wanaweza wakazuia wale watu ambao mara nyingi huwa hawaendi katika mchezo wenyewe, bali wanaweza wakatumia njia za mkato mkato na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hayo niliambiwa pia kutakuwa kuna kitu kingine ikiwemo baiskeli na vitu kama hivyo. Mnaviwekeaje muda gani kutokuwa na mwingiliano wa hivi vitu viwili wakati wa kuanza na wakati wa kumaliza katika njia zenu?
Sawa, kwa sababu mchezo wa baiskeli na riadha ni michezo miwili kidogo ambayo ina Kiswahili kizuri nasema inasigana, lakini kwa sababu tunasema mkimbiaji anayetumia baiskeli yeye ndo atatangulia kuondoka. Yeye ataondoka saa 12 kamili, kwa sababu ni rahisi yeye kufika mbali mapema then mkimbiaji akafuata, kuliko mkimbiaji akatangulia alafu mtu wa baiskeli akafuata. Maana yake sasa badala kusaidia kupunguza madhara, sasa madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo watu wa baiskeli watatangulia saa 12 kamili watatoka hapo, na kutakuwa na interval dakika 10 mpaka 15. Kwa hiyo maanake saa 12 wakiondoka, watu wa kilomita 21 wataondoka saa 12 dakika 10.
Okay.
Alafu watu wa kilomita 10 wataondoka saa 12 dakika 20. Watu wa kilomita 5 wataondoka saa 12 na nusu, na watu wa kilomita 2.5 wataondoka saa 1 kasorobo. Kwa hiyo huo ndo mpangilio utakavyokuwa hapo.
Okay. Na katika hili ambalo amelizungumzia sasa kwa tumezungumzia umuhimu wa watu kuweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya hilo, na tunasema hizi ni za kwanza. Nini ambacho mnakiangazia kama waandaaji katika event hii ya kwanza kwenu?
Sisi tunachokiangazia event hii ni kwa ajili ya kutoa kwenye jamii zaidi, na ndio maana unaona kuna mambo ya afya yamehusika zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaiambia jamii tunataka ushiriki mwingi, sababu jinsi watakavyojitokeza ndio jinsi watakavyofanya event hiyo successful. Na mpaka sasa hivi usajili unaendelea vizuri, tunapata response nzuri kwa watu wanaotaka kujisajili, na tunazidi kuwakaribisha waje wajisajili kwa wingi ili tuweze kushiriki kwa wingi zaidi.
Okay. For your experience as the Earth coordinator for such an event like this Dar Spine Marathon, there have been such a marathon regarding healthy and stuff like that. But where do you see people on this?
One thing I want to tell about this health marathon. See, during this COVID-19 situation, one thing we learn, our health is the priority to take care. Okay. Apart from this, the rest entertainment and the rest life schedule is there. Okay. So in this, you're sitting at your home, taking care of yourself and try to save yourself. Okay. So during this sports, we just want people to be fit yourself first, okay? Because in this pandemic condition, you know that many people are going to be stuck their houses, not going for the work, not going for the any sports. Only what we are saying is stay at home and save yourself, doing exercise at home and just fit yourself, okay? So this is how we want to tell people your health is the first priority. Take care of your health and making this thing more interesting to, kind of doing joint ventures like sport and then health. Then people are taking more serious kind of and also interesting like viewers like, okay, fine, I find something in this marathon, like it's related to health and also getting some entertainment by doing this kind of marathons and doing this kind of activities. So be a part of this thing.
Yeah.
Yeah.
Oh. Bwana, wakati wa corona ilivyoanza tukutikisa tikisa ile, ulifanya mazoezi?
Kwa upande wangu kwanza nilikuwa muoga sana, lakini mi huwa napenda sana kusoma soma na kujua vitu vinakuwaje. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichokuja kutuambia kwamba tunapaswa kuhakikisha afya zetu zinakuwa sawa, na katika njia kubwa ya kuweza kusaidia kufanya afya zetu ziwe sawa ni kupitia mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pale pale kwangu nilikuwa nafanya at least kwa siku nikiweza kupata kilomita 5 au 4. Baada ya hapo nitafanya cross training. Cross training inazungumzia inaweza kawa ni push up, inaweza kawa aerobics, inaweza kawa masuala ya baiskeli, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nimeweza kuvifanya kwa hicho kipindi ambacho tulikuwa tuko nyumbani.
Una uzoefu na marathon hizi, naamini hawakufanya organizer hawakufanya kosa kuweza kuchagua wewe kuwa ndio mtu wao muhimu wa masuala ya msingi kabisa katika uandaaji wa mbio hizi. Lakini masuala ya afya ni ya muhimu zaidi, na kumekuwa kuna washiriki ambao anaweza akaamka jinsi alivyolala, anaweza akawa ameenda kwenye kumbi ya starehe na mpaka asubuhi, lakini akaja akakimbia.
Ndio.
Sasa hii naona iko katika afya zaidi. Ni katika hili mnaliangalia vipi na labda mnaanza kuwaweka vipi watu sawa kutokuja katika hali hiyo ambayo wakati mwingine unakuta wengine katikati tayari pressure juu na masuala kama hayo?
Okay. Mimi kama mkimbiaji na kama mtu ambaye nashiriki mara nyingi kwenye kuandaa hivi vitu, kitu cha kwanza ambacho huwa mara nyingi tunawashauri watu, tuna msemo tunasema jitunze. Kujitunza ni kupana sana. Haimaanishi tu kujitunza labda kukaa nyumbani kufanya nini, no. Vile vitu ambavyo unahisi vinaweza vikunikwamisha katika mbio yangu, ndio hivyo ambavyo tunakwambia uviepuke. Kipindi ambacho unakaribia mbio, labda siku 3 au 4 kabla, basi masuala ya pombe, anasa nyingine, achana nazo. Just kunywa maji, kwa sababu tunapokimbia tunapoteza sana maji. Kwa hiyo kitu kikubwa, chakula kikubwa cha mkimbiaji kwanza ni maji. Kwa hiyo kama ulikunywa pombe, labda ulichoka, ulilewa, ulifanya nini, ni ngumu sana siku ya kukimbia kuweza kukimbia vizuri, na mwisho wa siku utaweza kuwa dehydrated, unaanguka, ambulance inakuja zinakubeba, lakini kumbe shida ni maji. Kwa hiyo tunahitaji kunywa maji na kujitunza siku 3 4 wiki kabla ya mbio ili kuweza kufanya vizuri.
Stuti, actually I want you to be here and some other guys to move away, but I don't know. You say that they have a lot of stuff to do regarding us. So with this camera, there are people at home want your advice, want to know something about this thing. So what is your last word to convince them to come over and the importance of them to checking up their health, especially the spine, during the event day on 25th?
During this event, I would like to say to all viewers that your health is in your first priority, okay? And by giving them education regarding the health, we want to give each and everyone message: keep yourself fit and keep yourself active, okay, in every age, whatever age you have, okay. If you are fit, you can face any challenges in your life, either it is related to your work, either it's related to any kind of viruses which has come to in our life. If your health is good, so it's good. Okay, so this is my last message, and one person cannot be changed the health thing. That's why I request to all people, come together, be a participate in this and change the health system of Africa and keep Africa healthy.
Wow. So when am I invited to test those veg food? Because now I'm completely off on red meat.
No, it is not about the you are cut off with the whole meat.
No, I just want to cut off. I don't want to have a bit of red meat.
No, In case of the diet plan, we have a dietitian with ourselves, which is guide you what you need to take and what you need to be avoid and what you need to take in a quantity. Okay, so you need to be balance yourself by eating food. That's called healthy food.
So you don't want to do this for me.
Definitely I want to do, and I want to do for everyone, not for you.
Stuti hataki. Yaani najitahidi kujiweka. Thank you very much, Stuti, for your cooperation. And one last question.
Yeah.
Between me, Issa, and Joshua, it will be easy to have the problem in spinal cord by the way we're sitting here, the way we are right now.
Yes.
Am I sitting properly? Or him, or him?
I think Isa.
Oh yeah?
Yeah.
So this is the way we are supposed to sit.
No, this is the supposed not to sit because he is just like down. It's kind of like this. You should be like sit straight.
So am I straight or I'm not?
So your back should be straight. Yes, you're straight. But this thing you can see like this, not straight. There's a curve. There's a curve. It's going.
You were supposed to say that. I mean, I'm the one who's proper. I'm sitting proper here.
Oh yeah. But how can I see myself?
Oh, I'm supposed to sit like this.
No, not like this, but at least you should be like sit like this way. So you're straight. So your back is like straight, not to be like this curve. So now if I'm going to see in my point of view, her back is like little bit like curve.
Oh.
So it's not a curve, it's just a straight. Make your back straight like this way.
Haya, ndio kukaa kwenyewe ndio hivi jamani. Unakaa hivi. Kuna mtu anaitwa Kishaka naye yuko kwenye kamera anakaa hivi.
And not, no, and not in only straight. There's some sleeping position also there to keep your spine fit.
Can you show us?
How can I show you right now?
Thank you very much. Happy, hiyo ni sehemu ya kwanza ya Wednesday Night Live kwa siku ya leo, na tuko na Isa Joshua pamoja tuna Stuti Laxena. Jina zuri sana. Laxena, is it?
No, it's Saxena.
What's that? Saxena. I was avoiding to put that S, but it's okay.
Yes. It's Laxena is kind of you are taking a name of any soap.
Oh, I was avoiding to put that S, but it's okay. Saxena.
Yes, Saxena.
Thank you very much for coming over, and I hope that a lot of people will be showing up, particularly that day.
Yeah.
And kaka, nitaifuatilia diet yangu kwake sasa nani.
Naam. Okay, muhimu sana.
Yeah, tumeweza kuwa hapa katika dakika takriban 25 za kwanza kabla ya kwenda katika mapumziko, lakini mtaalamu wetu wa afya ameweza kuzungumzia mengi mno, ikiwamo pia ukaaji. Kuna watu maofisini mkikaa kuanzia mwanzo hadi mwisho, kumbe kuna ukaaji wake ambao pia unaweza ukasababisha usipate madhara ya uti wa mgongo, lakini pia kuna ulalaji ambao unaweza ukaweka ili usiweze kupata madhara. Nafahamu kwamba Azam TV vipindi viko vingi sana na tutaweza kuangalia katika moja ya vipindi vyetu vya afya waweze kuwafata hawa ili waweze kutuelezea hayo yote ili kuweza kuepuka madhara haya. Lakini je, kuna viatu, ukimbiaji na vitu kama hivyo havijakaa bure hivi, vina maana yake. Twende katika matangazo, tutakaporudi tutamalizia sehemu ya pili ya Wednesday Night Live tukiwa na mtaalamu wa baiskeli na mambo mengineyo haya. Naam, ni sehemu ya pili ya Wednesday Night Live tukiwa hapa maeneo ya Kijitonyama Just Fit, lakini pia Just Fit unaweza ukawakuta katika Mall Mlimani City na kujipatia huduma zako, vifaa na wale wakimbiaji, wacheza mpira, michezo mpaka ngumi, vitasa vile vile, unaweza ukajipatia huduma zako hapa. Na mwanzoni kabisa nilioeleza kwamba leo hii tunazungumzia marathon muhimu kabisa ambayo itafanyika kwa ajili ya, tunasema kwamba unaweza ukasema ni kurudi pia kwa jamii, lakini katika kuangalia afya hususan matatizo ya uti wa mgongo. Dar Spine Marathon ambayo itafanyika tarehe 25 jijini DaresSalaam, kutoka Police Officers Mess kuzunguka mitaa ya Masaki, Msasani, unarudi mpaka Namanga, St Peter na utarudi tena mpaka Police Officers Mess tayari kabisa kumalizia. Lakini pale Police Officers Mess kutakuwa kuna huduma za afya, madaktari ambao watakuwepo pale kupima, kuangalia afya zenu hususan katika magonjwa yote ya mgongo, lakini pia ambao wanashughulika na meno na magonjwa mengineyo watakuwepo. Kwa hiyo ni fursa yako wewe mwananchi wa Tanzania kuweza kujiandikisha kwenda hapo, lakini pia kwa wewe ambaye una matatizo hayo ni sehemu yako muhimu ya kwenda kujipatia huduma hii bure kabisa. Lakini sasa nimekuja kwa mtaalamu mwingine ameongezeka hapa, Bwana Adil Kasam. Adil, karibu.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Unajua nimegeuka nikaangalia ile baiskeli pale, nilivyokuona tu unakuja hapa nikajua sasa tuna mambo matatu. Kuna baiskeli yenyewe na maswali yake, lakini pia wewe ni mtaalamu sana katika vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikakusababishia au vikawapa elimu watu wanaoshiriki riadha kupunguza au kuondoa kabisa matatizo haya ya uti wa mgongo kutokana na vifaa hivyo. Sasa cha kwanza kabisa katika baiskeli, wewe utakuwa ni technician katika mambo hayo, sio?
Naam.
Kipi ambacho kimeandaliwa na ni baiskeli za aina gani ambazo ruksa kwa siku hiyo?
Kwa baiskeli aina yote ni ruksa. Baiskeli ziko aina tatu.
Yeah.
Kuna rodi ya kulala, alafu kuna MTB ambayo tunaiona nyuma hii, alafu kuna hybrid.
Yeah.
Hybrid inakuwa kama hii, tairi yake inakuwa nyembamba.
Okay.
Yeah. Zile roadies ni kwa ajili ya racing. Hii mbio ni sio racing. Hii special kwa ajili ya kupata kilomita 21 tu ambayo ni ndogo.
Yeah.
Ila watu waliojiandikisha wataona vizuri zaidi route yake ambayo tuliyoichora, ili kila mtu aweze kumaliza vizuri.
Ndio.
Ndio maana alivyosema Joshua, wataanza baiskeli alafu ndo wataanza wakimbiaji.
Okay. Okay. Na wewe kwa uzoefu wako katika baiskeli umekuwa ukiangalia mashindano mengi yanayokwenda na vitu ambavyo vinafanyika katika baiskeli. Hii ni charity pia ambayo inafanyika pale, na naweza nikasema kwamba miaka kadhaa watu walikuwa wanasema hizi baiskeli ambayo umeizungumzia hapa ambayo ni ya kuinua mgongo kwamba inaweza ikakupa madhara zaidi kwenye mgongo, lakini kumbe kwa kuna makosa ambayo yanafanyika.
Naam.
Labda nao hawa au ambao wako nyumbani ambao wako nje ya DaresSalaam, ni nini ambacho wanaweza kafaidika nacho kuelimika kuhusiana na baiskeli kwamba sio mchango, hazichangii kwa kiasi kikubwa katika madhara ya uti wa mgongo?
Okay, kitu cha kwanza baiskeli ile siti yake inabidi iwe level na kiuno.
Okay.
Unapopandia baiskeli sio isiwe juu sana, ile mguu isifike kwenye pedal vizuri.
Ndio.
Vile vile kwenye baiskeli kuna cleats, tunaziita sisi cleats.
Ndio.
Kama kiatu hichi ya kukimbia. Sasa kuna kiatu cha baiskeli ambao ukishaweka kwenye pedal inafunga.
Okay.
Ile baiskeli inakuwa kwenye himaya yako. Hata ikija tuta unaenda nayo, sio ile mguu utoke upige chini mguu uweze kudondoka.
Unatoka.
Kwa hiyo ukaaji kwenye baiskeli ni muhimu sana.
Okay.
Kwa sio kama ndo rodi itakuja kukuumiza mgongo, hapana. Inabidi iwe size sawa sawa, ile kiti kiwekwe vizuri, unaendelea na safari yako.
Mimi katika masuala ya elimu niko vizuri sana na kiatu iko hapo.
Naam.
Ni kimoja kiatu ambacho ulikigusa na nataka kuelewa kwa nini kiatu hicho hiki kina umuhimu gani na kinaweza vipi kikasaidia kwa wale ambao wanakitumia kutokudhurika au kutokupata matatizo haya.
Okay, kiatu muhimu wa running ni kiatu.
Ndio.
Kwa sababu hii ina cushion. Kuna hii moja, kuna ya pili nimeiona sasa hivi ya Asics. Zile zinakuwa na gel.
Ndio.
Kwa hiyo majina yako mengi sana kwenye Asics, kwenye Nike, kuna Vomero, kuna hii hapa ZoomX, kuna hii hapa unaiona hii ya Mwamba.
Yeah.
Nikisema Mwamba maana yake namuongelea Kipchoge, Eliud Kipchoge ambaye ameweka rekodi ya full marathon ndani ya masaa 2.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Alikuwa anatumia kiatu kama hichi.
Kwa nini? Kwa nini kiatu kwa nini kimezungumziwa sana?
Ukiweza kuangalia hapa kuna cushions. Unaona hii tofauti na hii.
Okay.
Hii ina cushion zaidi. Alafu kuna kiplastiki fulani hapa tunaiona.
Air system, yeah.
Yeah. Kwa hiyo kukimbilia hatumii heel strike. Kwa maneno mengine tunasema heel strike, haipigwi heel strike, anakimbilia humu.
Okay.
Kwa hiyo anapata momentum zaidi ya kuondoka.
Mbele.
Kama push fulani hivi. Kwa sababu hii ni kama plastiki fulani ambayo akiweka mguu hivi kidogo anainuka fast zaidi.
Okay. Yaani unaweza labda ujaelewa, lakini alichokuwa ukiangalia utofauti, tumezoea kuona viatu vingi sana kwamba hii iliyoko huku iko huku.
Ndio.
Iko kwenye soli zaidi. Na wanariadha, kama niko sahihi ambacho umekisema kwamba na kwa nini Kipchoge alikimbia na hiki ni kwa sababu wao wanakimbilia, wanagusa zaidi kutumia huku mbele. Kwa hiyo ina maana kwamba huku wanagusa kwa kidogo zaidi
Mbele. Yaani kwa kiasi kidogo sana.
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 Sio kidogo zaidi, ni kidogo sana.
Kidogo sana. Yaani tunasema wanaweza hata wasiguse kwa asilimia hata 5 kwa kukimbia kilomita 42 hizo.
Okay.
Wao ukiana hata kwa ajili ya speed ukitaka kufanya training yao, kwa sisi hatuwezi kuikimbilia humu kwa muda mrefu. Lakini wale elites ndo zenyewe ndo ya kwao wenyewe wanaokimbilia hivi.
Sasa hii inasaidia vipi mtu kutokudhurika katika mgongo?
Kwa sababu ikishakuwa na cushion kama alivyosema Stuti aliyokaa hapa, hii uti wa mgongo unaweza kaumwa goti, lakini Tatizo ni huku nyuma, kwa sababu cushion haina.
Goti.
Alafu kwenye kukimbia kuna overpronation, pronation, supination, inward rolling, outward rolling.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na cushion ndio inasaidia wewe usiumwe magoti ovyo, usiumwe uti wa mgongo. Kwa hiyo inasaidia kiatu kiwe kwenye hali ya ubora zaidi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kitu muhimu sana kwenye kukimbia ni kiatu pia.
Okay. Safi kabisa. Na ulikuwa unazungumzia kwamba pamoja na hapo Skechers nao watakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kusaidia, lakini pia wataweka bei za kuweza watu kununua vile viatu ambavyo ni vya kukimbilia.
Yes. Course wataweka bei na watakuwepo pale kwa ajili ya kudisplay viatu vyao na vifaa vyote vya mazoezi. Wao kama alivyosema Adil, Skechers watakuja na utaalamu, watatuonyesha kwamba wewe kutokana na afya yako ni kiatu cha aina gani unatakiwa uvae, na hasa kama unapotaka kwenda kufanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo elimu itakuwepo, na pia watakuja na viatu pale vyao na watakuja na vitu vyote wanavyouza wao, watakuja kudisplay pale siku hiyo.
Okay. Kabla sijarudi kwako Josh, Ali, uzoefu huu na unasema wakati mwingine kuna ugumu wa vifaa, lakini labda nini ambacho watu kwa uwezo wao hususan waendesha baiskeli wanaweza wakakitumia na wakawa comfortable kabisa, lakini pia nini ambacho unawashawishi wewe kuweza kuja katika mbio hizi muhimu ambazo kutakuwa kuna huduma ya afya ya bure kabisa kuzungumzia masuala ya uti wa mgongo katika hiyo siku ambayo ni ya kuadhimisha, itakuwa katika ni tarehe yenyewe ya kuadhimisha siku ya uti wa mgongo duniani.
Yes, ni
Kwa sasa hivi tumeona wenye baiskeli wanaopenda kuendesha baiskeli ni wengi sana, ila barabara zetu kidogo zinatupa changamoto fulani.
Ndio.
Hata kupanga route, hatuwezi kupanga route ya kilomita 50, 100 bila kuwa na magari ovyo au traffic au nini. Ila kwa sasa hivi mambo yamebadilika sana, na utaona kila Jumamosi, Jumapili wengi sana wanakuwepo barabarani wanaendesha baiskeli. Hata wenye magari sasa hivi wanajua, au waendesha baiskeli wanasimama, zinapita baiskeli ndo wanaendelea kuendesha. Kwa nategemea kwa wingi sana wenye baiskeli pia watakuwepo wengi.
Bwana, tena swali nilitaka kuuliza kwa sababu kuna wakati nilikuwa naona mimi mwenyewe nilikuwa napata matatizo nikiona watu wanaendesha baiskeli bila kuvaa bibs, reflector or something like that. Unashtukia tu tayari mtu yuko hapa. Baiskeli kuendesha inakuwa ni saa ngapi?
Kwa baiskeli haina muda wa kuendesha.
Okay.
Kitu cha muhimu baiskeli kwanza helmet. Bila helmet, kuna group yetu sisi inaitwa CL, Cycling Lovers. Kama huna helmet, hata ukishafika kwenye group unaambiwa rudi nyumbani. Helmet ni muhimu. Reflector sisi hatuvai mara nyingi, tunavaa zile nguo za cycling ambao ni tights.
Okay.
Kwa hiyo inabana ili upepo isitupige, isiwe t-shirt ambayo inaenda na upepo ikurudishe nyuma.
Ndio.
Kwa ile pia tunaangalia. Lakini hamna kuendesha muda wa baiskeli muda maalum. Ila kwa sisi tunapenda iwe asubuhi sana wakati magari hayapo mengi barabarani.
Okay.
Kwa sababu kupishana na magari mara nyingine inakuwa kidogo shida.
Okay. Na nikirudi kwako unasema kwamba kitu hiki ni kikubwa. Kitu kikubwa ambacho nasema kwa nchi nyingine tutaweza kuona siku hii ikiadhimishwa kwa mambo kama haya. Kuna wengine watakuwa na marathon, kuna wengine watakuwa na michezo mingine tofauti. Lakini nini mwamko wa wanariadha nguli wa Tanzania au organizers wengine wa riadha wakiwemo TAA pamoja na hapa chini?
Mwamko kwa sasa ni mkubwa sana. Na kwa nini umekuwa ni mkubwa sana? Kwa sababu umekuja kuonekana kwamba jamii ya binadamu wengi sana, matatizo yetu asilimia kubwa yanasababishwa na kutokufanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo tuna vijana wengi, kuna watu wazima wengi sana ambao sasa hivi wameingia kwenye mazoezi, lakini kupitia wao ndio kusababisha kupata wale wakimbiaji nguli katika haya mambo. Kwa sababu gani? Hata mkimbiaji ambaye ni mzuri kabisa naye alianza pole pole. Kwa hiyo naiona Tanzania ya miaka 3, 4, 5 mbele, tutakuwa tushangai kuona watu kwenye Olimpiki kama ambavyo tunaona Kenya kila siku tunafurahi Kenya, Ethiopia, Uganda, lakini naiona Tanzania ijayo ni kwamba tutakuwa na wakimbiaji wengi wazuri, kwa sababu marathon zipo nyingi kila siku na kila siku watu wanaamka kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo kweli naona mwamko umekuwa ni mkubwa sana na tutafika Badala ya kuweza kuona tu akina Eliud Kipchoge, sijui akina Bekele, wakina Kipsogei, tutaweza kuwaona Watanzania wenzetu wakiwa nje wanacheza kwa sababu ya kuendelea na mwamko ambao tunao sasa.
Isa, mimi naamini kwamba siku hii sio mwisho na kwa Wise Vision Sports Promotion inakuwa ni kama vile unasema kwamba sasa ndio gia namba moja kuendelea mbele. Mtatumia nini uzoefu, kwa sababu nasema hii huduma ya afya imekuwa ni kitu ambacho hakipatikani sana kwa urefu hasa katika riadha, na niliweza kumuuliza swali ndugu yangu pale wakati ule, nikamwambia kwamba nimeona experience mashindano mengi watu wanakuwa wazingatii yale afya. Sasa nini ambacho mtakitumia nyinyi kuweza kueneza ujumbe hususan wa hii swala la uti wa mgongo, ambapo Watanzania wengi au washiriki wengi huwa hawafuatilii matatizo hayo mpaka inapokuwa tayari imepita kabisa?
Sisi ujumbe tunafanya kwa kupitia njia mbalimbali. Kwanza tunashukuru sana Azam, wao ndio wadhamini wetu kwenye masuala ya promotion. Kuna vipindi ambavyo pia vinaendelea kupitia Azam kuhusiana na masuala ya afya na masuala ya spine kwa kipindi chochote, lakini pia kupitia platform zao zote za digital na kupitia radio pia wanatoa ujumbe. Sisi tunawaambia watu waje na waje kwa wingi zaidi kwa ajili ya kushiriki, lakini pia kwa ajili ya kuangalia afya zao, kwa maana ya kuonesha umuhimu wa afya kwa community.
Okay. Na ukiachana na hilo tu, labda mnafikiria pia kuweza kujiorganize kupitia au kukutana na organizers wengine wanapokuwa wanaandaa hizi ili liwe endelevu, lisiwe linasubiri tu siku ya kuadhimisha siku ya uti wa mgongo duniani.
Tunashirikiana na karibuni klabu nyingi kubwa ambazo za runners ambazo ziko hapa, lakini pia na wadau wengine kwenye masuala ya michezo. Na sisi masuala ya event hizi za michezo si kwamba ndo itakuwa ya mwanzo na itakuwa ni ya mwisho, hapana. Tuna event nyingi ambazo zitafuata na mwakani na watu watapata hizo habari.
Okay. Naam, sasa tunakwenda katika hiyo baiskeli na tunaizungumzia siku hii. Kwa mtazamaji pia nikukumbushe kwamba itakuwa ni marathon au half marathon ya Dar Spine ambayo inakuwa inachangia zaidi au inachagiza katika kuadhimisha siku hiyo ya uti wa mgongo duniani. Na kama nilivyogusia hapo awali kwamba mbio hizi itafanyika katika ukumbi wa Police Officers Mess, Azam TV ikishiriki kurusha yale ambayo atakuwa yanaelekea pale, lakini pia kutakuwa kuna huduma za bure kabisa za afya ikiwamo ushauri pamoja na vipimo kuhusiana na mambo ya uti wa mgongo, lakini pia na masuala mengine ya kiafya ambayo yapo katika jamii yetu. Tumezungumzia swala la baiskeli na niligusia kuhusiana na madhara ambayo au watu wamekuwa wakiyafikiria au wakiyaona, lakini nikienda kwenye ratio huko vijijini huko kuna baiskeli kama Mafonix sijui nini, hasa ndugu zangu Wasukuma ndio wamekuwa wakiendesha. Nikijaribu kuangalia sijasikia sikia kuhusiana na hiyo, lakini sasa kama linanijia kichwani kwamba wengi wamekuwa wakizeeka wanakuwa wanapinda zaidi katika hilo. Sasa nyinyi mnawezaje mkatumia utaalamu wenu ili kuweza kufanikisha na watu kuweza kufanyiwa check up hizi, kuwaweka karibu na huduma hizi?
Okay. Kwanza Phoenix hazina gia. Zile baiskeli zile, wale sisi tunaita miamba zile. Manake bila gia kupandisha mlima sio mchezo. Maana ukiendesha baiskeli alafu ikishakuja mlima, alafu useme Kerege, mlima wa Kerege tuseme, useme upandishe hivi hivi, hapana. Ila wale ndo miamba. Maana wanaendesha Phoenix wako hivi tu, gia ni ile ile moja, kubwa kwa ndogo, hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo wale kazi wanaofanya kazi wale sio mchezo. Au wauza madafu wanapotoka Kigamboni kuleta hivi sio mchezo.
Yeah.
Wale sasa, kama tulivyosema, kuwasaidia ni kila mtu.
Ndio.
Hiyo ni mwanzo wa kusaidia. Hii ndo kwanza first step, ndo kwanza tumeweka mguu.
Ndio.
Kwa hiyo ni pakubwa sana kueneza hii, ni pakubwa sana. Leo DaresSalaam, kesho mji mwingine, mji mwingine, ndio inavyoendelea. Kwa hiyo sisi kama tumeanza, anaweza akatokea mtu mwingine akafanya kitu kama hicho kwenye mji mwingine. Kwa hiyo itakuwa round round inaenda.
Safi kabisa. Isa, mimi na maswali hayo mengi sana, na nafikiri ndio maswali ambayo watazamaji wa Azam TV pia wanaangalia, kwa sababu pia wakiangalia umezungumzia baiskeli au kukimbia, Imekuwa ni hulka ambayo tumezaliwa nayo kwa hapa Tanzania, na maeneo mengi ya Tanzania yamekuwa na nafasi, bahari, mito, maziwa, na watu wamekuwa wakifanya mazoezi tu naturally katika maeneo hayo, lakini pamoja na shughuli zao. Utamaduni mpya umeingia katika gym na vitu kama hivyo, ambapo kuna vitu ambavyo vinarahisisha. Naweza tukasema kwamba ni sehemu nyingine ya kukimbia au ni baiskeli nyingine ambazo zipo za kunyonga. Sasa katika hii napo labda elimu inaendaje huku, na hawa watu wanatakiwa wajitokeze vipi ili kuja kupata darasa siku ya tarehe 25 kuhusiana na vifaa wanavyovitumia na jinsi gani wanapaswa kuvitumia kuto kupata madhara haya?
Usajili kwa hii marathon umeshaanza na unaendelea. Mtu akitaka kujisajili anaweza kufika kwenye maduka ya Skechers ambayo yako Mlimani City, ingine yako Aura na ingine yako Palm Village. Lakini pia tutakuwepo Mlimani City kufanya usajili. Lakini pia kuna namba zetu za simu, unaweza ukajisajili kupitia namba za simu.
Ndio. Unaweza ukazitaja?
Namba ya kusajili ni 0716 12 12 16. Na hiyo ndo namba ambayo unaweza ukapiga kwa ajili ya kupata information yoyote kuhusiana na hii marathon.
Okay. Na labda kwa wale ambao wanataka kuingia katika website na vitu kama hivyo, kujisajili online, kuna line yoyote ambayo wanaweza kuitumia, namna yoyote ya kuingia
Yes, wanaweza kuingia kwenye Instagram page yetu Dar Spine Marathon 2020 na hapo wanaweza kufanya usajili.
ambayo ni Baadaye muirudie, maanake sisi Wazalamu Dar Spine, yani nitajie herufi moja baada ya nyingine. Sisi Wazalamu unajua tuna tabia yetu sisi.
D
Tunajielewa sisi. Ehe. Ni S D A R S P.
ni DARSPINE then Marathon 2020, hapo unapata.
Hamna kispace hapo. Hapo tunaanza hivi. Hebu irudie tena kwa ukubwa ndugu yangu.
Dar Spine Marathon, DARSPINE Marathon 2020.
Safi kabisa. Kwenye magrupu ya baiskeli tayari mwamko ushakuja na namba ni kubwa mpaka sasa hivi.
Tayari mwamko umeshaanza tena shamra shamra kweli kweli. Kwa hiyo tunategemea tuwe na waendesha baiskeli wengi tu.
Haya ndugu yangu, sasa tarehe 25 hiyo. Hivi tumetoka ya mwisho ilikuwa Tanga eh? Sasa sijui, alafu ndio tumerudi hapa na bado kuna Dodoma, bado kuna Lake Marathon. Nafikiri kuna ya Mwanza ile.
Yeah, kuna Mwanza, kuna Safari Serengeti.
Kuna Mwanza inakuja. Ehe. Ila Serengeti ile shanikutaga dhahama. Sasa hebu niambie ndugu yangu, kwa sasa mwamko uko vipi na watu wanaitikia vipi hii, na je, wanajua kwamba hili ni la muhimu zaidi kwa katika kuelimisha si watu wazima tu, hata watoto ambao ndio wanakuwa sasa hivi kuelekea katika kujifunza hii marathon?
Naam. Naweza nikaongea kidogo kuhusiana, turudi kwa hii alafu nikaizungumzia kwa ujumla.
Ndio.
Ni kwamba mwamko kweli ni mkubwa, lakini kulingana na aim ambayo tumekuja nayo ya spine kuhusiana na issue ya uti wa mgongo, watu wengi wanachukulia tu kwamba matatizo kama yale matatizo ya watu wazima au wazee, lakini tukija kwenye swala la viatu, viatu ndio roho ya mkimbiaji. Kitu tulichokuwa nazungumzia kwamba kwa nini tunatumia, wanakwambia at least iwe nusu kwenda mbele, kwa sababu unapo hit kwenye kisigino, hii misuli unaivuta. Sawa, unapoivuta mwisho wa siku hii yote inatembea, unakuja kupata hayo matatizo. Kwa hiyo kwa watu wengine mwamko tunaendelea kusaidia kwamba pamoja na afya, lakini kumbe kikubwa kinachozungumziwa pia ni ukimbiaji wake, si ndio?
Ndio.
Kinaweza kusababisha ule ugonjwa ambao anaufikiria labda ni wa babu au wa bibi, lakini kumbe kiatu anachokitumia, jinsi anavyokimbia, kuna sababu kubwa sana kuweza kuumiza mgongo wake. Kwa sababu watu wengi tunakimbia, tuna hit sana kwenye ground, kwa hiyo tunatumia visigino, na unapotumia visigino lazima utakuja kupata maumivu either ya magoti au ankle, au utaweza kupata cuff kunyuma, au utashikwa sana na misuli. Mwisho wa siku yote inakwenda kupitia uti wa mgongo. Kwa hiyo mwamko mmoja kukaribisha watu waje kukimbia, lakini na elimu itatoka ni jinsi gani tunaweza kukimbia katika njia salama bila kuweza kupata maumivu yoyote.
Unajua mtaalamu wa afya aliondoka hapa, nilisahau kumuuliza swali moja. Hapo sasa nimelikumbukia, ingawa najua ndo tunamalizia kipindi. Dada zetu wanaovaa zile inchi 9 au 6 sijui. Inakuwa ni ngapi? 6 high heels.
High heels.
Mtaalamu nilisahau kuuliza. Sasa high heels zile Zinachangia, maana nimeona sasa umezungumzia huku uvaaji wa high heels nao unaweza kuwa unachangia, maanake hawa ndio nafikiri inabidi waje wapewe elimu, kama mnaweza hiyo elimu kama mnaitoa kweli.
Mfano viatu virefu ana uwezo wa kukaa navyo au kutembea navyo kwa muda gani? Mara nyingi utaona kwenye pochi ana viatu ambavyo viko flat, si ndio?
Yeah.
Na hata jinsi ya kutembea utaona anataka tu kutembea sehemu ambayo ni nzuri, aidha kuna sakafu nzuri, hawezi kutembea kwenye mchanga, hawezi kutembea kwenye kokoto. Lakini pia utasikia tu, bora nivue, miguu inauma, si ndio?
Sasa
Kwa hiyo ile tu inakuambia kwamba kitu alichokifanya sio sawa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kuendelea kuvaa vile viatu virefu kusababisha matatizo ya spine.
ni elimu ya kutosha sana, na nasema tu muda umekatika, lakini la muhimu zaidi ni kwamba tarehe 25 wewe Mtanzania, mwana DaresSalaam, uliopo kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, nyanda za juu, ufahamu kwamba ni siku ya kuadhimisha siku ya uti wa mgongo duniani, si ndio? Ambayo itafanyika kwa namna tofauti, lakini kwa jijini DaresSalaam wenzetu wa Wise Vision Sports Promotion wameandaa marathon inaitwa Dar Spine Marathon, ni up marathon ambayo itafanyika Police Officers Mess, kuzunguka maeneo kadhaa ya jijini DaresSalaam na kurudi Police Officers Mess. Lakini huduma za kuangalia afya yako, uti wa mgongo pamoja na mengineyo zitakuwa zinapatikana hapo. Niwashukuru sana hasa kwa coordinator Bwana Isa. Nikushukuru ndugu yangu Adil Kasam, nikushukuru pia ndugu yangu wa kutoka nyumba Bombi kule Bwana Joshua kwa kuweza kuja hapa. Lakini kwa wewe ambaye huko hapo nyumbani ufahamu kwamba mimi ndio namalizia hapa nikiwa Just Fit Kijitonyama jijini DaresSalaam, lakini kwa wakazi wa Arusha Just Fit sasa imekwisha kuwajia, itakuwa huko na rasmi Jumamosi. Duka kubwa la Just Fit itafunguliwa kule Arusha. Kwa hiyo kwa wale wanariadha, najua mko wengi sana kule Arusha, shughuli imewajia. Ni muda wako tu wa kwenda pale na kuangalia nini kipo uweze kukichukua kwa bei nafuu, kitu original kabisa. Basi kwa sasa sina la ziada, ila natakia utazamaji mwema, tukutane wiki ijayo.